Ugonjwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kuna uzima na kuna nini? Na kuna umauti. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ameumba uhai ambaye ndiyo huu tulio nao, na ameumba umauti. Ndani ya uhai kuna kitu kinaitwa ugonjwa. La shaka ni salamu. Unapokuwa mtu mgonjwa ukahamia kitandani, kuna mengi yanayopita, na hasa ule ugonjwa inafika mahala kwamba juhudi zimefanyika, inaonekana mambo bado ni magumu. Hapa nako ndiko mahala ambako panakuwa mzito kwa yule aliye kitandani. Awalan, ala almaridh ayardha biqada'i llahi ta'ala. Mgonjwa kwanza kabisa anapokuwa anaumwa aridhie na kile Allah alichomhukumia, kile Allah ambacho ndicho alichompelekea, yale maradhi akubaliane nayo, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii namba moja, ayardha biqada'i llah, aseme hii ni Allah amenihukumia swala hili. Wayasbir ala qadari, na asubiri qadar ambayo ile qadar ndiye imemchukua ikamweka pale. Anaweza akakaa mwaka mmoja, anaweza akakaa miaka miwili kwenye kitanda, anaweza akakaa miaka 7. Akubali Allah ndivyo alivyomkadiria kwa hikma anayoijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, na si hivyo tu, mgonjwa dhana yake iwe njema kwa Allah, kwa muumba wake, aone sitabu, aone huyu ni Allah. Uhai na umauti anaumiliki Allah subhanahu wa ta'ala, aone kwamba hapa ndiko mimi nilikoandikiwa ni hiki, niendelee kufanya juhudi na kutafuta asbabu za kisheria kupata tiba, na kama itashindikana Allah atakapohukumu bila wasiwasi wote.